Both obsolete weapons and of course the illicit weapons.
Hali ya wasiwasi ilitanda eneo la Ruiru Eastern Bypass hii leo baada ya wafanyabiashara wadogo kuandamana kupinga mpango wa serikali wa kuwafurusha kutoka kwenye vibanda vyao vya biashara. Wafanyabiashara hao walioko kando mwa barabara yenye shughuli nyingi waliwashutumu mamlaka ya barabara kuu ya Kenya KENHA kwa kupanga kuwaondoa baada ya kupokezwa notisi rasmi kutoka kwa KENHA ikiwaagiza kuondoka katika eneo hilo ndani ya siku 30, la sivyo wafurushwe kwa nguvu. Barua hiyo ilionya kwamba uvamizi wa ardhi ya hifadhi ya barabara unaweza kuadhibiwa kwa hadi mwaka mmoja jela, faini isiyozidi shilingi 100,000 au zote mbili. Wakiongozwa na wenyekiti wao, wafanyabiashara hao hata hivyo walikashifu hatua hiyo na kusema kuwa sio haki, wakisema hawana mahala pengine pa kufanyia biashara zao ambazo ni tegemeo lao pekee.
Sababu kuna barua tulitumiwa na Kenya ya eviction. Yet tulikuwa na mkutano na DCC na akatuhakikishia kwamba sisi hatuondoki hapa mpaka kuwe na mazungumzo tujue nini nataka kutendeka bypass. After hiyo mkutano ndio tuliletewa barua ya eviction and we don't know what is cooking. Ndio tumekuja kuprotest leo.
Sisi hapa ni wafanyabiashara wadogo. Iwapo serikali itakuja ituondoe hapa kwa ajili ya modern stores na modern toilet, sababu kwa hii barua ya eviction hakuna modern stores imeandikwa hapa. Hiyo ni maneno ya DCCI ndiye alituambia kuhusu modern stores. Hii barua inasema modern toilet. Tunauliza, hata mkiangalia uwanja ni kubwa sana sana, tunashangaa huu uwanja unaweza ukabeba modern toilet peke yake.
Tunaomba serikali ya juu itusaidie, ikuja iingilie hii mambo kati, sababu hatutaki vioski zenye wanasema wataleta zipewe mtu mmoja ama wawili za modern kiosk. Tungeuliza tukae na zenye tuko nazo hapa, na hatukatai dialogue ya Kenya.
Mswada wa fedha wa